Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, leo tunachukua moja katika hikma za Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rahmatullah alayh. Amesema Umar ibn Abdul Aziz, qad aflaha man usima min alhawa walghadab waltama. عن Umar بن عبد العزيز قال: قد أفلح من عصم من الهوى والغضب والطمع. Na maneno haya yani, man almuflih, nani yule mwenye kufaulu na kuipata pepo? An Umar ibn Abdul Aziz, kutokana na Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano katika makhalifa walioongoka, khulafa rashidin. Qala, amesema qad aflaha, hakika amefaulu na kupata radhi za Mola wake na kupata pepo. Yupi huyo? Man usima min alhawa, yule ambaye aliyekingwa, aliyelindwa na kuepushwa na haya mambo matatu. Man usima, yule ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia asiwe na tabia hizi tatu, aliyekingwa. Man usima min alhawa, amekingwa na matamanio, walghadhab, na ghadhabu, wattamaa, na tamaa. Naam, na maneno haya yanapeleka katika kutazama undani wa haya hizi sifa mbaya tatu ambazo kwa mtu ameepushwa nazo, mwenye kuepushwa sifa hizi, jambo la mwanzo alhawa, matamanio. Kwa hakika matamanio ni kuendekeza nafsi yako kwa kila unachokipenda, kila unachokitaka, bila kujali kwamba Mwenyezi Mungu amelikataza au linamghadhibisha Mola, kwamba jambo hili baya au zuri. Hapo inakuwa kila binadamu anafuata matamanio yake tu, hajali chochote, hajali kwamba anafanya makosa, lakini kuiridhisha nafsi. Kwa hivyo nafsi ambayo amaratu bisuu inaamrisha mtu kufanya maovu, humpeleka kwenye matamanio mabaya. Mwenyezi Mungu amesema katika aya, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di llah afala tadhakkarun. Afaraaita, unamwona yule ambaye aliyefanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake, yale matamanio yake akafanya ndio Mungu wake. Man ittakhadha ilahahu hawahu, amechukulia Mungu wake kwa yale matamanio yake. Wa adallahu Allah, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee. Allah amemwacha aende njia anayotaka, si ndio anavyotaka mwenyewe. Naam, na wacha si hivyo tu, wa adallahu Allahu ala ilmin, amemwacha apotee pamoja na kuwa na ujuzi, lakini matamanio yake yamepindukia mipaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, akamfunga kabisa masikio yake na macho, na moyo wake. Wajaala ala basari ghishawa, hata akamjalia na akambandika vitanga machoni mwake. Faman yahdihi min ba'dillah, nani atakayempa hidayah ghairi Allah? Allah peke yake ndiye atakayempa hidayah. Afala tadhakkarun, basi hamkumbuki? Na haya matamanio ni kujisalimu amri yako na matamanio yako kinyume na kujisalimu na amri yako kwa ajili ya Allah na kutekeleza maamrisho yake na taa. Hiyo ndio asli ya dini ya Islam. Asli ya dini ya Islam kwamba utekeleze maamrisho ya Allah, sio utekeze moyo wako. Faman aslama wajhahu lillah, ameipata taa na amejiepusha na matamanio yake, akasimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu asipindukie, huyo amepata hidayah ya Mwenyezi Mungu na anapata daraja za juu kabisa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, yule anayeogopa makamu ya Mwenyezi Mungu au kusimamisha Mwenyezi Mungu akaikataza nafsi yake na matamanio. Wa naha nafsa anil hawa, ameikataza nafsi yake.
Na matamanio, fa inna aljannata hiya almawa, mwisho wake itakuwa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Ama yule mwingine aliyefuata matamanio yake, basi ndo moto unamsubiri, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Kinyume na hayo, tunaona aya inasema nini? Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, anayefanya upotofu na dhulma na batra, akafanya uovu, akafadhilisha maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera, kwa hivyo moto wa jahim ndio pale pake pa kukaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake kwamba hao unaelekeza kwenye njia ya Allah, lakini wanapinga, wanaona wanafuata matamanio yao. Allah anasema katika sura Al-Qasas aya 50, fa in lam yastajibu lak, ikiwa hawajakuitikia na kufuata wanaoamrisha, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, ujue kwamba hawa wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba hawa, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayefuata matamanio yake, bighairi hudan min Allah, bila kufuata hidaya na uongofu kutoka kwa Allah. Naam. Na Mwenyezi Mungu anasema pia katika aya nyingine, waqala ta'ala walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungetaka tungeliwainua sisi hao, walakinahu akhlada ila al-ardh, lakini wao wamependa kushikilia na ardhi, wameona kama kwamba wataishi milele katika ardhi. Wattabaa hawahu, na akafata matamanio yake, wakafata matamanio yao. Hayo ndiyo yaliowapoteza. Matamanio yatakupoteza tu, na ndio kwa maana sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anakataza kufata matamanio yako. Fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, usifate matamanio yako ukawacha kufanya uadilifu. Naam. Na ndio anasema idha ghalaba alhawa ala alqalb istahsana rajulu ma kana yastaqbihuhu, inapopindukia mipaka matamanio katika moyo, basi huboresha ukifanya kizuri kile kilichokuwa kibaya. Sahibu hawa laysa lahu ma'ayir dhabita, mwenye kupenda matamanio yake basi hana mpangilio na mizani madhubuti wala njia ya kufuata. Dalili zake zote anazileta ikiwa inakwenda kinyume na matamanio yake. Kinyume na matamanio yake basi anapinga matamanio yake yanayompeleka kule, basi ndipo wanapofuata. Hiyo ndio dalili yake kubwa hiyo, na huo ndio upotofu wenyewe. Kwa hivyo kauli ya Umar ibn Abdul Aziz rahmatullah alayh, qad aflaha man usima min alhawa walghadab waltama, hakika amefaulu yule aliyeepushwa na matamanio na ghadhab wa tama. Hii ni tumeona alhawa, tutatizama ghadhab na tama baadaye insha Allah.